Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Nkemi. Sasa siku hiyo alikuwa anatembea zake, tunamwona na begi kubwa, hatujui anatoka wapi, ikiwa amefukuzwa au vipi. Sasa yupo njiani anaongea na simu, kunao mshikaji hapo kibaka akatokea kwa nyuma akampora simu ikadondoka, alafu akaichukua tena, huyo akakimbia. Dada anajaribu kumkimbiza lakini inakuwa ni ngumu kumpata. Sasa baada ya pale akawa amekuja amekaa hapo kwenye hiyo nyumba nje, ana mawazo sana. Huyo mlinzi akamuona, akawa anamuuliza, "Wewe vipi, mbona upo hapa?" Akamwambia sasa, nipo tu hapa, nimechoka, nimetembea kwa muda mrefu. Akaambia sasa, haya ni maeneo ya watu, wewe unatembea tu bila kujua unaenda wapi? Akaambia hapana, saa yani kiufupi kwamba sina sehemu ya kwenda, kwa hiyo nilikuwa nazungumza na rafiki yangu kwenye simu, bahati mbaya kuna kibaka amekuja akanipora simu yangu, kwa hiyo nimebaki tu hapa, sina hata mahali ambapo naweza nikaenda. Akaambia basi rudi kule ulipotoka. Akaambia kule nilipotoka siwezi kurudi, pia matatizo ni mengi sana, ikiwezekana na kuomba kakaangu nisaidie nipate kazi, nipate hata kazi yote, kufagia, kufanya yani popote pale ambapo nitaweza kupewa makazi, hifadhi ya kuishi, mimi nitafurahi. Sasa mzigo unaitwa Cost of Love. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo. Tuanze mwanzo kabisa. Sasa huyo Nkemi yeye alikuwa ni yatima, alikuwa amelelewa na huyo mama ambaye anaonekana yupo kwenye kiti hapo, ameparalyze ama amestroke. Sasa kwa kiasi kikubwa huyo mama alikuwa na watoto wawili, lakini yeye Nkemi ndo alikuwa analea familia kuhakikisha kwamba wanakula na kila kitu kinakuwa sawa. Sasa siku hiyo unao mwenye nyumba alikuwa amekuja kudai kodi hapo. Huyo dada anaitwa Bolaji, ndio mtoto huyo mama pamoja na huyo dogo unayemwona pembeni hapo. Akawa anamtolea maneno machafu yule landlord, anaambia wewe bwana wewe unadai kodi, kijumba chenyewe unakiona kijumba cha ajabu kabisa hiki, usisumbue bwana, kodi kodi. So baada ya pale huyo mzee akawa amejiapiza pale huyo mwenye nyumba kwamba naondoka, lakini nikirudi hapa kama sijapata kodi yangu na kuhakikishia, yani nyie mnaondoka huko kwenye hii nyumba. Baada ya pale tunarudi huko tunamuona huyo mshikaji anaitwa Yemi. Sasa yeye alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana, anamiliki kampuni, ana kila kitu, lakini kwa bahati mbaya mama yake alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kuparalyze, yani kustroke. So siku hiyo alikuwa anapiga makelele hapo, ikabidi aingie ndani haraka aende kumsaidia kukaa sawa. Sasa baadaye tunarudi hapo kwa kina Nkemi. Nkemi amerudi kutoka kazini, bi mkubwa anamlalamikia kwamba mwenye nyumba amekuja kudai kodi yake. Sasa ameongea maneno mabovu sana na akasema kwamba ikiwa hatopata kodi basi watahama. Sasa baada ya pale tunarudi hapo tunamwona mwenye nyumba amekuja tena, huyo Nkemi akawa anamuomba kwamba pesa ipo lakini haijatimia, kwa anaomba achukue na hela 150,000 na hela 50,000 ambayo imebakia atakuja kummalizia siku nyingine. So mwenye nyumba akawa amemsifia sana, anambia ni wewe ni kijana mzuri sana, ni binti mzuri, au mwenzako nimekuja hapa kanitolea maneno machafu nikasema yani nyie mnaondoka, lakini wewe baada ya kukutana na wewe nimeona kabisa yani wewe ni mtu mzuri, kwa hiyo siwezi kufanya chochote. Sasa baadaye huyo Nkemi alikuwa na mchumba wake. Sasa huyo mchumba wake kila siku alikuwa anamwambia kwamba anahitaji kwenda kuonana na mama yake, lakini huyo Nkemi kwa sababu bi mkubwa wake alikuwa akisumbuliwa na stroke akawa hataki kumpeleka nyumbani huyo mshikaji. Kwa akamwambia nivumilie tu kidogo, akiwa sawa, akiweza hata kutembea kukaa vizuri, basi nitakukutanisha naye. Sasa siku hiyo tunaona huyo mganga ama Enesi hapo amekuja kwa ajili ya kumtibia bi mkubwa. Kwa akamwambia unaweza ukafanya chochote ambacho kinaweza kumsaidia mama yangu apone kwenye huu ugonjwa ambao unamsumbua. Huyo nesi akasema nitajitahidi, siwezi kuhakikishia 100% lakini nitajitahidi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Sasa baada ya pale huyo nesi akawa ameanza kazi na kila kitu ikawa kwenye ramani. Narudi hapo tunamuona huyo mshikaji Yemi, yeye alikuwa anaishi na mchumba wake anaitwa Ugochi pamoja na mama yake yule ambaye ni mgonjwa uliomuona wakati movie inaanza anza. Sasa huyo dada yeye alikuwa hamjali kabisa bi mkubwa ama mama yake huyo Yemi, alikuwa akimfanyia vitu vya ajabu. Sasa siku hiyo bi mkubwa alikuwa amejisaidia. Hapo jamaa akawa anamwambia hivi, ingekuwa mama yako wewe kweli ungeshindwa kwenda kumsaidia kumsafisha na kumweka vizuri eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Kumbuka wewe ni mama mkwe wako ajaye, kwa sababu unaenda kufunga ndoa na mimi. Akaambia ni wewe, kwa hiyo ulitaka mimi nisafishe mavi ya mama yako eh? Nisafishe kinyesi, siwezi kufanya hiyo kazi. Akaambia ingekuwa mama yako usingefanya, angekuwa mama yangu ningefanya, lakini mama yako wewe, kwa hiyo mwenye mtoto inabidi ufanye sasa. So jamaa baada pale akawa amekuja kwa bi mkubwa wake hapo. Bi mkubwa akawa analalamika, anaambia inawezekana bora tu nife kuliko kuendelea kukupa mateso mwanangu. Mshikaji akaambia hapana, wewe ni mama yangu, siwezi kukuacha, hata kama watu wote wamekataa kukusaidia, mimi nitakusaidia. Sasa baada ya muda tunarudi hapo nyumbani kwa kina Nkemi, tunaona siku hiyo sasa bi mkubwa amepata afadhali, anaweza kutembea kwa kuchechemea. So hapo akawa amefurahi sana. Huyo nesi akawa anamwambia hakikisheni kwamba mnafanya kila kitu ambacho nimewaagiza ili aendelee kuwa sawa, mwisho wa siku arudi kwenye hali yake ya kawaida. Tunarudi siku nyingine tunamuona huyo jamaa mlinzi hapo nyumbani kwa Yemi, alikuwa amemfuata huyo madam, dada anaitwa Ugochi, mwambia kwamba madam, tangu asubuhi sijala, kwa hiyo mbona hujaniletea chakula? Akaambia unataka nikulishe mimi? Mimi ndo nimekuajiri, mimi ni mama yako, mimi ni mkeo, wewe umenioa. So dada akawa ameongea shiti sana, alafu jamaa akawa ameondoka zake. Baadaye sasa wakati huyo Yemi anarudi kutoka kazini, huyo mlinzi akamfuata akamwambia kwamba bwana bosi, sijala tangu asubuhi na mkeo amekula chakula hajanipa chochote. Mshikaji akawa amempa pesa pale, akamwambia pole sana, nenda hii katafute kitu. Jamaa baada ya kuingia ndani akaingia kwenye chumba cha mama yake akakuta amewekewa tambi pale, akamuuliza mama, mbona hivi chakula kipo hapa hujala? Akaambia unajua kabisa mwanangu, mimi sipendi tambi na mkeo ndo chakula ambacho amenipa, kwa hiyo nimekula tu vijiko kadhaa ili isiwe tabu, alafu nimeacha hapo. Jamaa akaja akamfokea sana dada, akaambia ni wewe kwa umeshindwa kabisa kumpikia mama yangu, unamwagizia vyakula vya ajabu ajabu vile. Akaambia hii chakula ndo kilichobaki, Agiza wakaniambia zibaki tambi. Sasa ulitaka nimwache afe na njaa? Akaambia kwa nini ukupika? Vitu sivipo jikoni. Akaambia bana, vitu vya jikoni hivyo mimi sihusiki navyo. Unataka nipike pike kwani mimi ni mfanyakazi wako? Jamaa akasema, yani nimekupa naira 500,000 kwa ajili ya kununua vitu vya ndani, vitu vya kupika, alafu kununua chochote. Sasa leo unaniambia kwamba huwezi kupika, kwa hiyo hela nilokupa ilikuwa ni ya nini? Baada ya pale jamaa akamwambia nitakuonyesha, yani kuanzia leo wewe na mimi tutaoneshana ukenge. Baadaye tunarudi tunamwona dada Nkemi amemleta mwanaume wake kwenye hiyo nyumba, yani nyumbani kwao. Baada ya kufika pale wakawa wametambulishana vizuri, wamezungumza vizuri, na baadaye jamaa akawa anatolewa nje. Sasa wakati wanaondoka akawa ameingia huyo Bolaji. Sasa baada ya kumuona mshikaji huyo Bolaji akawa kama anajibibisha bibisha fulani. Baada ya pale ikabidi sasa Nkemi awatambulisha, akamwambia mpenzi wangu huyu ni mdogo wangu anaitwa Bolaji na Bolaji huyu ni mpenzi wangu. So utambulisho ukawa umepita pale. Baadaye sasa tunarudi hapo tunamwona Bolaji amekaa mwenyewe hivi anaumia sana, ana mawazo. Mama yake amekuja hapa akamwambia, vipi mwanangu, mbona tangu umerudi kutoka kwenye mihangaiko yako huonekani kuwa sawa? Akaambia mama, kwa hiyo wewe unione kabisa mimi mwanao kwamba ninahitaji vitu vizuri. Yaani unataka, amekuja yule Nkemi amemleta mwanaume hapa anataka aolewe kwanza, alafu mimi nisiolewe kweli mamangu eh? Akaambia sasa nifanye nini mwanangu, wewe mbona hujaleta mwanaume wako? Akaambia mwanaume si ndio yule yule, wewe angalia na kufanya mkandie kandie dada ili mwanaume asimuoe yeye, mwisho wa siku niolewe mimi eh? Usifanye hivyo bana, na usipohakikisha kwamba unafanya hicho ambacho nimekuambia nitajiua. Akaambia mwanangu, mwanangu. Sasa baada ya muda kweli yule mama akawa amemuita huyo mpenzi wake Nkemi, akamwambia kuwa mama yake Nkemi alikuwa anajiuza, ni malaya, na mwanae pia anaweza akawa na tabia hizo, kwa hiyo anamuonea huruma kwa sababu ni mwanaume mzuri, so hahitaji aingie kwenye mkumbo ama aingie kwenye kikombe kibaya, kwa sababu damu ya mtu ama damu ya ukoo huwa inasambaa vizazi na vizazi, so asije hata siku moja kuingia kwenye huo mtego wa kumuoa Nkemi. Na akawa anampigia chapuo binti yake huyo Bolaji kwamba ni binti mzuri, ikiwezekana afanye jambo pale. So mshikaji ile maneno ya sumu yakawa amemuingia. Siku hiyo tunamuona Nkemi kila akimpigia simu mshikaji akawa apokei simu, akawa amemwambia mdogo wake, yani kila nikimpigia mwanaume wangu apokee simu. Akaambia labda atakuwa busy. Hapana, hata akiwaga busy huwa anatenga muda wa kuzungumza na mimi. Sasa baada ya muda kidogo tunamuona huyo mshikaji sasa amekuja nyumbani, ameingia hapo, bi mkubwa akawa amesalimiana naye, akaambia karibu ndani, usisimame hapo nje. Sasa huyo Nkemi akaambia, hey, wewe hebu niambie, mbona upokee simu zangu alafu nini kinaendelea? Akaambia nipo hapa sio kwa ajili yako, nipo hapa kwa ajili ya mtu mwingine kabisa, nipo hapa kwa ajili ya mdogo wako. Akaambia nini kinaendelea, mbona unaongea hivyo? Akaambia ni wewe, kwa hiyo mama yako kumbe alikuwa ni malaya, na nimeuliza kwa watu wa karibu karibu hapa na mtaani wamenithibitishia hizo taarifa, alafu ulikuwa unanificha hicho kitu. Kwa hiyo nataka mimi nioe mwanamke ambaye ana laana ya umalaya, anajiuza. Mama yako si alikuwa anajiuza tu. Sasa baada ya pale mshikaji akamwambia kuwa kuanzia leo mimi na wewe mahusiano yameishia hapa. Baadaye sasa Nkemi akawa amemfuata bibi mkubwa akamwambia, kwa yote ambayo nimekufanyia, nimelisha hii familia kwa muda mrefu, nimekusaidia wewe kupona kwenye ugonjwa ambao ulikuwa unakusumbua, na bado umenilipa mateso, umenilipa maumivu. Nikwambie tu mimi naondoka kwenye hii nyumba na sitorudi tena, nafuteni kabisa jina langu. Najua nifanyie hivi kwa sababu mimi sio mtoto wako wa kumzaa, au yule mtoto wako wa kuwazaa, kwa hiyo ndo unafanyia mama. Kwa hiyo mimi nakwambia sitokuja tena kukusamehe. Akamwambia mwanangu, wewe bado ni kijana, unaweza ukatafuta mwanaume mwingine. Akaambia mimi mama bado ni kijana, na miaka 30, unaona yeye ni kijana. Sawa, tunashukuru. So pale binti ndo akachukua mabegi yake alafu akawa ameondoka. Sasa wakati yupo njiani hapo ndio huyo kibaka akawa amempokonya simu. Sasa yeye safari yake ilikuwa ni kwenda kwa rafiki yake. Kwa baada ya kupokonywa simu ikawa ni ngumu kwenda kumpata rafiki yake, ndo akaja amekaa hapo nje ya hiyo nyumba. Baadaye akawa amekuja huyo mlinzi. Huyo mlinzi anaitwa Michael, alikuwa ni Mkenya. So baada ya kufika hapo akamwambia mbona upo hapo? Dada ndo akamuomba kazi, akamwambia nisaidie kama naweza nikapata sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukaniajiri kwa sharti la kulipa accommodation, mimi nitashukuru sana. So akaambia acha nikusaidie. Akamuingiza ndani, amekutana na bosi hapo Yemi. Bosi akawa anamuuliza huyo Michael mlinzi, nini kinaendelea? Mbona umemleta huyu mtu hapa ndani ambaye simjui? Akaambia bosi, unajua mimi nimekutana na huyu binti nje nikaona kabisa anahitaji msaada, kwa hiyo nimemleta hapa, unaweza kumwajiri kama mfanyakazi wa ndani. Unajua sisi kwetu kule Mombasa hivi vitu vya kusaidia watu ni vya kawaida kabisa, kwa hiyo na wewe pia ninatarajia kama unaweza ukafanya chochote. Sasa dada pale naye akaomba, akaambia kaka, naomba unisaidie, sina sehemu ya kwenda, yaani msaada pekee niliopata kwa muda huu ni wewe tu, nakuomba sana unisaidie uniajiri. Mshikaji akaambia okay sawa, basi nitakuajiri, lakini kwa sharti la kwamba utakuwa ukimtekea mama yangu, wewe ndio priority yako, lakini pia utakuwa ukifanya kazi za hapa nyumbani. Sasa baada ya pale tunarudi huku, Yemi yupo ndani na mke wake Ugochi. Dada analalamika, anaambia tulikubaliana kwamba hakuna mfanyakazi wa ndani, kwa amefuata nini yule eh? Najua tu masuala ya kuleta wafanyakazi wa ndani mwisho wa siku ndio utakuja kuwalala, alafu uniache mimi, mambo hayo sitaki. Akamwambia nimeleta mfanyakazi wa ndani kwa sababu wewe ufanye majukumu yako. Akaambia majukumu gani unataka nifanye? Majukumu gani? Dada ikawa kimeondoka kwa hasira pale. Baadaye mshikaji ikabidi amwite Nkemi na kumueleza zaidi majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya. Kwa kama amempa A to Z pale nini ambacho anatakiwa kufanya ndani ya nyumba, kwamba priority ni kwa ajili ya mama yake, anatakiwa ampikie, anatakiwa amsafishe, amfanyie kila ambalo anatakiwa kufanyiwa ili awe sawa. Sasa baada ya hapo Nkemi ikabidi aanze kazi rasmi. So siku hiyo akawa amekaa hapo ndani na bi Mkubwa anapiga naye story kumfanya asiwe mpweke, kwa sababu muda mwingi alikuwa peke yake. Yule mkamwanawe ambaye alikuwa anaishi na huyo jamaa Yemi hakuwa kabisa akimpa muda. Sasa baada ya pale jamaa ameingia hapo akamwambia jamaa, naona mnapiga story. Eh, tunapiga story bwana. Unajua nilikwambia kwamba mama yangu pia alikuwa anasumbuliwa na matatizo kama haya na alipona. Kwa hiyo nina ujuzi fulani hivi wa kufanya vitu kuwasaidia watu wenye hali kama hii. Sasa baadaye pale mshikaji akawa amekaa chini anazungumza na bi mkubwa wake, anaambia unajisikiaje? Ai mwanangu, unajisikia vizuri sana. Sijawahi kujisikia vizuri kwa namna hii tangu nianze kuumwa ugonjwa. Yaani tangu huyu binti aingie humu ndani kwa kweli amenisaidia sana. Wengine tunamwona Nkemi ameingia kwenye chumba cha Ugochi hapa, akamkuta akiwa anajipodoa podoa, akamuuliza wewe, kwa hivyo ndivyo ambavyo umefundishwa adabu kutoka kijijini kwenu huko, huwezi kugonga mlango? Akaambia madam, lakini nimegonga. Ah, kama uligonga nilikwambia uingie. Kwa nini unaingia kwenye chumba ambacho hujaruhusiwa kuingia? Yaani wewe jiangalie sana, nitakuja nikufanye kitu cha ajabu. Alafu sikupendi, unajua sikupendi hata kidogo. Sasa kwa bahati nzuri mshikaji yule yeye alishamwambia huyo dada Nkemi kwa mke wake kidogo na matatizo kichwani, kwa amvumilie hivyo hivyo. Sasa siku hiyo tunamwona mshikaji wetu Michael kutoka Kenya hapo ameweka birika lake la maji hapo, anajaribu kuchomeka chomeka ili achemshe. Sasa kwa bahati mbaya akawa amepigwa shoti. Kwa hiyo dada Nkemi akawa amefika kwa haraka pale akamsaidia kumuondoa kwenye ile hali, alafu akaja akampa maziwa ili awe sawa. So jamaa akawa anamshukuru, anamwambia nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Wakati tunaendelea kuzungumza, tunamuona huyo mrembo hapo anaingia, anaitwa Lolo. Alivyoingia akasema nini kinaendelea hapa? Akaambia hakuna kinachoendelea. Haya, mama yupo? Yupo. Haya, nipisheni hapa. Alafu wewe mfanyakazi chukua hilo begi langu. Baada ya dada kuondoka, wewe mlinzi Michael akawa anasema, yani huyo alioingia ndo kichwa kibovu kabisa sijawahi kuona. Kwa hiyo chukua hilo begi kabla hajarudi hapa, haja kuleta matatizo. Sasa huyo dada Lolo baada ya kuingia ndani nagundua kuwa ni mdogo wake yule Yemi, mshikaji ambaye ana huo mjengo. Baada ya kuingia tu kwenye chumba hapo cha mama yake, akamwambia mama vipi? Akamwambia hey, mwanangu umefuata nini hapa? Akamwambia kwa siwezi kuja kumtazama mama yangu mpaka niwe na sababu ya kuja hapa. Akamwambia sijakuzoea hivyo, najua kuna kitu lazima utakuwa umefuata. Akamwambia hapana bana mama, nimekuja kukutazama wewe. Hebu tulia kwanza, acha nikamwangalie Ugochi ni wifi yangu. So baada ya kufika hapo, alikuwa ni mshikaji wake sana huyo Ugochi. Baada ya kuingia tu hapo ndani, tunagundua kwamba Ugochi ndo alikuwa amemwita. Akawa anamlalamikia, unajua nini? Yaani vitu kabisa sioni vikiendelea. Yaani kaka yako amemwajiri yule mfanyakazi, naona sasa hivi anamjali sana, ni kama yule mfanyakazi anataka kuchukua nafasi yangu. Yaani nakuomba unisaidie tu, sijui tutafanya nini, lakini najua wewe ndo msaada wangu pekee. Huyo dada akasema, najua nimemuona pale nje na baada ya kumtazama tu sijapendezwa naye, yaani sijampenda hata kidogo. Acha nitamuonesha namna gani ambavyo anaweza nikafanya. Wakamwambia tuondoke. Wakashuka hapo chini wakamkuta dada ameshika kikombe, akamwambia wewe unaelekea wapi? Akamwambia naelekea kwa mama kumpa chai ya tangawizi. Wakamwambia kwa hiyo wewe unajiona kama nani? Yaani unataka ku take over kila kitu humu ndani. Sasa nikwambie, acha hicho ambacho umebeba, nenda kachukua mabegi yako na uondoke humu ndani. Sasa akawa anauliza, jamani kwa nini? Nimesema toka nje, sitaki kabisa kukuona kwenye nyumba ya kaka yangu. Wakamtoa pale na begi. Sasa kwa bahati nzuri Michael alikuwepo, akasema nyie mna shida gani? Mbona mnamfukuza mtu? Akaambia wewe usiingilie biashara zetu, kwani unataka nini? Akaambia yani wewe nyinyi hakuna kati yenu sisi wawili hapa ni mtumwa wenu na hakuna ambaye ametuajiri. Aliyetuajiri ni yeye. Yeye ndo ana haki ya kusema ondoka ama usiondoke. Kwa hiyo kama mnajiona kuwa nyie ni vichwa ngumu, vukeni huo mstari hapa, akachora mstari, vukeni huo mstari alafu nitawaonesha kwa mimi kweli nimetoka Kenya. So baada ya pale hao dada walikuwa ni waoga sana, hawakuvuka mstari, wakasema tutakuonesha, tutakuonesha. Baadaye wakawa wameingia ndani. So mshikaji huyo Michael akamchukua dada akakaa naye pale mpaka Yemi aliporudi. Baada ya kurudi akasema vipi mke, mbona una mabegi? Michael akawa anasema ni yule mchumba wako pamoja na dada yako Lola. Yani wamemharasi yule dada, wakamwambia aondoke, wamemtolea mabegi nje. Akaambia Lola amekuja, yeye amekuja, yupo ndani. Mshikaji akasema pole sana Nkemi, njoo ndani. Baada ya kuingia akaanza kusema Lola, kwa nini umemfukuza mfanyakazi wangu nje ya nyumba yangu? Akaambia nimemwangalia tu huyo mtu hafai kukaa humo ndani, atakuja atuue. Akaambia nisikilize kwa makini, huna mamlaka yoyote ya kumfukuza mtu yoyote ambaye mimi nimemwajiri. Hii sio nyumba yako na huna chochote ambacho unaweza ukafanya. Sasa pale Ugochi akawa anajaribu kuingilia, akaambia wewe nisikilize, yani nikisikia tena unazungumza muda huu nitakufanya kitu ambacho malaika mwenyewe mtu wa roho atakuonea huruma na ibilisi. Kwa hiyo sitaki kabisa nikusikia ukiwa unaongea. Dada akawa amenyamaza, akawa amerudi kwa mdogo wake pale, nakwambia tusije kabisa ukainsult ukawatukana wafanyakazi wangu ama ukawapa command wafanyakazi wangu, nitakufanya kitu kibaya. Akaambia kaka, huyu yupo hapa kwa ajili ya kuchukua pesa zako, sawa? Anachukua pesa kwa sababu anafanya kazi. Wewe unafanya kazi gani? Kila mwezi nakupa na hela 300,000 za allowance za matumizi tu ya kwako mwenyewe binafsi, alafu ufanye kazi yote. At least huyu anafanya kazi. Sasa kuanzia leo nasema hivi, allowance yako itakuwa ni 150,000, na wewe Nkena mshahara wako ni shilingi ngapi? Ah bosi, ni 150,000. Basi nitakupa 300,000. 300,000 ile ya Lolo ikawa imewekwa kwa Nkem, alafu hiyo pesa ambayo ilibidi ipate Nkem akawa amepewa huyo dada hapo Lolo. So akaa kimelalamika pale, haiwezekani kaka, huwezi kunifanyia hivyo, umeoverreact tu, sijapenda ulichonifanyia. Baadaye mshikaji akaingia kwa mama yake hapo, akawa anasema mwanao mwambie kabisa, yani siku nyingine akirudia hicho alichokifanya namfukuza nyumbani kwangu na hakuna kitu ambacho atanifanya. Baadaye jamaa akaja kwa mkewe ama mchumba wake huyo, akamfokea vya kutosha na kumwambia kuwa hana mamlaka yoyote. Yeye aliamua kutomjali mama yake, sasa amempata mtu ambaye anaweza akamjali.
Kwa hiyo asije akamuingilia kwenye afya zake, na amwambie tu kwamba usije ukaone kwamba nimekaa kimya kadhani sijui unachokifanya, najua vizuri, ila ukirudia tena ujinga wowote ule, basi mimi na wewe ndo biashara inakuwa imeisha. Baadaye tunamwona Nkemi amekuja kumletea mama hapo supu. Mkubwa akamwambia njoo mwanangu, njoo njoo njoo. Akaja akakumbatia akamwambia pole sana kwa kilichokukuta na kuahidi kuwa haitojirudia tena. Sasa nyingine tunamwona dada amemletea juisi jamaa hapo, wakati anaendelea kufanya kazi, akawa ameangalia kwenye kompyuta yake pale, akamwambia hiyo headline mbona kama haifai kwa hiyo project ambayo unaifanya. Akamwambia sorry, umesemaje? Akamwambia headline ambayo umeweka hapo kama haiendani na project ambayo unaifanya, lakini samahani kama nitakuwa nimeingilia mambo yako. Akamwambia hapana, wewe umejuaje yani? Kwa nini umesema hivyo? Akamwambia mimi nimesoma business administration. Oh, umesoma business administration? Eh, na degree. Oh, hongera sana. Wewe una suggest nini hapa? Akaambia nafikiri uweke kitu kingine cha utofauti hapa. Akaambia basi kaa chini tuweze kusikia vizuri. Akaambia sawa. Akaambia kaa chini bana. So dada akawa amekaa chini pale, kama amemsaidia mshikaji kuanalyze vizuri project ambayo alikuwa anaifanya. Baada ya pale tunaona dada amemfuata jamaa akawa anamwambia kwa mama yako ugonjwa ambao unamsumbua bi mkubwa wangu alipona. Kwa hiyo nafikiri namfahamu mtu ambaye anaweza kumsaidia. Kama inawezekana niruhusu nimlete, kama utaweza kumlipa basi itakuwa vizuri. Akaambia basi kama ilivyo mpigie simu, kwa sababu una simu mpigie simu. Dada akachukua pale simu akapiga. Baada ya kupiga, mwisho wa siku huyo daktari ama nesi ambaye alimsaidia bi mkubwa wake kule aje tena. Sasa siku hiyo tunaona huyo mlinzi Michael ameitwa ndani na hao warembo wakawa wanamwambia kwamba tumekuita hapa tuna dili la kukupa. Akaambia dili gani? Na dili dogo tu, yani kazi ndogo sana. Nakupa na hela 500,000. Tunataka umwambie Yemi kwamba yule mwanamke yule mfanyakazi Nkemi alikulazimisha wewe kuweza kumuingiza hapa ndani ni kwa sababu ana shughuli zake mwenyewe za haramu ambazo anataka amfanyie yeye Yemi. Kwa hiyo mwambie hivyo, mjaze sumu, mwisho wa siku akimfukuza basi kila kitu kitakuwa sawa, lakini kabla hata kumfukuza tunakupa hii pesa na hela 500,000. Yaani ukisema tu hivyo basi hii pesa ni yako, na kuhakikisha kwamba sisi hatuna mbambamba, basi naanza kukulipa kabisa kabla ya kufanya chochote. So mshikaji akasema basi sawa, hamna shida. Baadaye jamaa akaja kukutana na Yemi hapo, akamwambia brother, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Akamwambia ongea haraka kwa sababu leo kichwa changu hakipo sawa kabisa, nimepambana sana siku nzima. Akaambia hebu sikiliza hii. Kama amemsikilizisha pale kitu ambacho aliwarekodi wale madada wawili wakati wanazungumza kwamba watamlipa sijui aende kusema hivi na hivi, kumbe jamaa alikuwa amewarekodi. So baada ya kuambiwa vile, zile habari za kwenda madukani kununua simu za mkopo zimeisha kabisa, kwa sababu ukiwa ndani ya Dar es Salaam, Rastra Internet Solution unakuletea simu za mkopo mpaka mlangoni kwako kwa kianzio cha shilingi 85,000 tu. Unajipatia simu ya Samsung A07, Samsung A06. Unachohitajika kuwa nacho ni kitambulisho cha NIDA tu. Bali ya hiyo, Rastra wanakuletea wifi za ODU za Airtel ambazo unazipata kwa shilingi 100,000 tu, zinakuja na bando la mwezi mmoja bure kabisa. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye skrini hapo ili uweze kuhudumiwa popote pale ulipo. Mshikaji akawa ameingia ndani kwa hasira pale, akasema nyi wawili, nyi wawili, chukueni kila kilichokuwa chenu alafu muondoke nyumbani kwangu. Akaambia kwani kuna nini? Jamaa akamuita Michael, njoo hapa. So Michael baada ya kufika pale akaambia nisikilizishe hiyo rekodi. Baada ya kusikilizisha pale akasema sasa mmeelewa nini kilichotokea eh? Kwa naomba muondoke. Akasema kwa hiyo umechukua pesa yetu alafu bado umeenda kutuchoma. Akasema nani bwana, mimi nichukue pesa zenu? Mimi siwezi kuchukua pesa zenu kule Mombasa ambako mimi natoka hatuchukui pesa ya haramu. Kwa hela zenu zote hizi hapa hizi. So akatoa maburungutu pale akasema haya, hesabuni kama kuna pesa yote ambayo imepungua niambieni. Sasa wakawa naomba msamaha pale, jamani naomba tusamee. Akasema nilishawaambia wewe Gochi, nilikwambia kuwa ukifanya kosa lingine basi ndio itakuwa mwisho kati yangu mimi na wewe. Huyo Lolo akawa anasema mimi siwezi kuondoka nyumba ya kaka yangu, siwezi kabisa. Akasema yani hamnielewi kumbe. Akaenda ndani haraka akachukua mabegi yao akawashusha pale chini. Baada ya kuwashusha akamwambia huyo Michael, naomba unitolee huu uchafu ndani kwangu. So akawa ameondoshwa pale. Baadaye tunaona huyo nesi amekuja kwa ajili ya kumtibia mama yake Yemi. Baada ya kufika pale, bi mkubwa akasema nashukuru sana kwa kuniletea huyo mtu, naamini kwamba anaweza kanisaidia. Huyo nesi akasema hopeful kwamba nitakusaidia, lakini sina uhakika wa 100%. Yote inabidi tumwachie Mungu. Baada ya pale tunarudi tunamwona Nkemi anaongea na mmoja kati ya watoto wale mama ambaye alikuwa amemlea. Sasa huyo dogo amekuja akamwambia kuwa mama yake kule amepatwa na upofu na maisha ni magumu sana. Akamuuliza kwani Bolaji hayupo? Akamwambia Bolaji ametukimbia, yani tangu aolewe amekata kabisa mawasiliano na sisi. So Nkemi akamwambia poleni sana, nafikiri naweza nikaja kwa ajili ya kumtembelea na kumtazama, japo kuwa alinifanyia kitu kibaya, lakini mimi sina uadui na yeye. So baada ya muda kidogo tunaona bi mkubwa ameshaanza kuchechemea kutembea, jambo ambalo lilikuwa ni la matumaini, kwa sababu kabla ya hapo alikuwa amepooza sehemu ya chini ya mwili, yani kuanzia kiunoni kwenda chini. So siku hii hapo anasaidiwa saidiwa na Nkemi kutembea tembea pale, kama amempigia makofi, akamwambia mama, nafikiri tu utakuwa sawa, usijali, kila kitu kitakuwa vizuri, nakaa kwenye hali yako ya kawaida kabisa. Baadaye tunamuona Yemi amekuja hapo, bi mkubwa akawa anamwambia kaa chini mwanangu, nataka nizungumze na wewe. Akaambia vipi, unamuonaje yule binti? Akaambia binti gani mama, unazungumza kuhusu nini? Akaambia unajua ninachomaanisha bana, nazungumza kuhusu Nkemi. Akaambia kama ni Nkemi ni msichana mzuri, anapendeza. Akaambia sizungumzi kuhusu hivyo, unajua namaanisha nini, kama vipi wana naye? Kama mama, hayo mambo bwana haiwezekani bana. Akaambia haiwezekani vipi bana, mimi nataka uone naye, hakuna kitu ambacho ninawishi kama kumuona yule akiwa ni mka mwanangu. Akaambia sawa Bi mkubwa, nitalifanyia kazi swala lako. Sasa akasema kama vipi basi nitamwambia mwenyewe. Wewe usijali. Kama mama usifanye hivyo bwana, mimi natakiwa niseme kwa mara ya kwanza. Sasa baada pale Nkemi ndo alikuwa anaingia hapo ndani, ametoka dukani. Sasa bi mkubwa baada ya kusalimiana naye akamwambia, vipi Nkemi, hivi unaweza kuolewa na mwanangu? Tamani sana uwe mka mwanangu. Nkemi akawa ameshtuka sana pale. Akamwambia najua umeshtuka, lakini hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakifikiria sana. Dada hakuwa amejibu chochote, akawa ameondoka. Baada ya pale huyo yeye amekaa anamwambia mama, kwani umefanya hivyo mama eh? Yaani mimi ndo ilibidi nimwambie kwa anampenda. Sasa masuala ya wewe kunitongozea mbona hajakaa sawa? So, baada ya pale Nkemi amekaa huku jikoni anasema hii jamani, kwa maanisha kweli? Hii jamani jamani jamani, lakini mbona kama nampenda yule kaka. Kaka anajichekea chekea pale. Sasa baadaye, baada ya muda tunamwona Lolo amerudi kuja kuomba msamaha kwa bi mkubwa wake pamoja na kaka yake kwamba wamsamehe sana kwa alichokifanya na hatarudia tena makosa ambayo aliyafanya. Akamwambia nimekusamehe lakini ujifunze. Sasa baadaye tunamuona Nkemi anatoka hapo. Baada ya kutoka Lolo akamwambia Nkemi, naomba unisamehe sana, najua sikutakiwa kukufanyia vile nilivyokufanyia. Akamwambia mimi nishakusamehe, mimi ni nani niweze kumnunia ama kutomsamehe wifi yangu? Akamwambia you are, yani umesemaje hapo? Mama naye akaukia, kwa hiyo umekubali kuoana na mwanangu? Akamwambia eh, lakini inabidi a proposal kwanza, yani aniombe kunioa ndo nitakubali kuolewa na yeye. Akamwambia basi kama ni hivyo sawa, yeye ni fundi sana kwenye masuala hayo. So Lolo pale akaenda akamkumbatia wifi yake, kila kitu ikawa sawa. Siku nyingine hapo tunarudi tunamuona dada, ikabidi aje kumuona huyu bi mkubwa ambaye alimfanyia mabaya, lakini kwa sababu hakuwa na kijongo, so akaja hapo nyumbani akamwambia huyo nani jamani, huyo atakuwa ni Nkemi. Ah, Nkemi jamani, mwanangu nimekumisi sana, naomba unisamehe kwa nilichokufanyia, najua sikutakiwa kufanya vile, nilifanya kitu kibaya, naomba unisamehe sana. So bi mkubwa akaomba sana msamaha hapa. Nkemi akamwambia hakuna shida mama, nilishakusamehe, yote yale yameshapita, ni ya zamani na kila kitu huwa kinatokea kwa sababu. So baada ya pale kila kitu ikawa sawa, wamesameheana. Dada alikuwa ameshaolewa na mshikaji, sasa hivi ni maisha ni mazuri kabisa, na akawaambia kuwa atawasaidia pia kiasi cha pesa ambacho kitawafanya muhame hapa mwende sehemu nyingine na mwanzishe biashara ambayo itakuwa ikiwapa kipato cha kila siku. Mzigo uliokuwa unaitwa The Cost of Love. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo ili tuweze kufikia subscribers 10,000.